Wa wote wenye mwili.
Is anything too hard for me?
Je, kuna jambo lolote lililo gumu nisiloliweza?
So, what do you think that is too hard for your God?
Wewe unafikiri ni kitu gani kigumu kwa Mungu?
What do you think that is too hard to your God?
Wewe kwa nini unafikiri kuna kitu kigumu kwa Mungu?
I'm here to tell you this morning, there is nothing which is too difficult to your God.
Niko mahali hapa kukwambia asubuhi leo kwamba hakuna kitu kilicho kigumu kwa Mungu.
There is nothing which is too difficult to your God.
Hakuna kigumu kwa Mungu.
Don't seek solution to people.
Usiangalie majibu kwa watu.
Don't seek solution to people.
Usitafute majibu kwa watu.
You will be disappointed when you seek solution to people.
Mara zote utakatishwa tamaa ukitafuta majibu kwa watu.
But just keep your focus to your Almighty God,
Lakini wewe weka mtazamo mbele kwa Mungu wako.
who is the Alpha and Omega,
Yeye ambaye ni mwanzo na mwisho, yeye ambaye ni muumbaji wa ulimwengu, ambaye alikuumba pia na wewe, ambaye anafahamu kila kitu kuhusu wewe,
who is the creator of this world, the God who created you, the God who knows everything about you, the God who knows your income and your outgoing,
ambaye anafahamu kuingia na kutoka kwako,
the God who knows everything about you.
ambaye anafahamu kila kitu kuhusu wewe.
So just focus to him.
Wewe mtazame tu, mtafuta majibu yako kwake.
Just seek your solution to him. Don't seek solution to other people. If you seek solution to other people, you will be disappointed.
Usitafute majibu kwa watu wengine. Kama ukitafuta majibu kwa watu wengine, mara zote watakukatisha tamaa.
You will be disappointed.
Mara zote watakukatisha tamaa.
One thing which you have to understand,
Kitu kimoja ambacho unatakiwa kukifahamu kwamba yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, na hakuna jambo gumu lililo gumu kwake.
God is a God of all mankind. And there is nothing which is too difficult to our Almighty God. There is nothing which is too difficult to our God.
Hakuna jambo lolote gumu kwake.
So I have 3 points to emphasize, and that will be the end of the session.
Yako mambo matatu ambayo tunatamani kuyasisitiza.
Number one, why do I say don't cry?
Moja, kwa nini tuseme tusilie?
Why do I say don't cry?
Kwa nini usiseme usilie?
The reason number one,
Jambo la kwanza,
our God is the father to the fatherless
yeye ni Mungu wa wote ambao hawana baba au wa yatima, ambaye yeye tena ni mume wa wajane.
and the defender of widows. And now when I'm talking the father of the fatherless,
Kwa nini tunaposema yeye ni baba wa yatima,
you can have a physical father,
unaweza ukawa na baba halisi,
but you just live like a fatherless person.
lakini ukawa unaishi kama hauna baba.
Maybe you are working somewhere.
Labda unafanya kazi sehemu fulani,
In that place where you are working,
na hiyo sehemu ambayo unafanya kazi
you are just isolated with all other people.
umekuwa ukitengwa na watu wote unaofanya nao kazi.
People have isolated you.
Watu wamekutenga wewe.
They are doing something which are not good for you.
Wamekuwa wakifanya vitu ambavyo si vizuri kwako.
So you are just working there like an orphan.
Lakini umekuwa ukifanya kazi mahali pale kama yatima.
And it has reached a time that you lose hope with that job.
Na imefikia muda umekata tamaa kuhusiana na ile kazi.
And sometimes you feel like to resign that work.
Na wakati mwingine unatamani kuacha ile kazi.
So you have the feeling of a fatherless person.
Una hiyo hali ya kuishi kama yatima.
Oh, but I'm here to tell you one thing.
Lakini niko mahali hapa asubuhi ya leo kukwambia kwamba wewe sio yatima tena.
You are not a fatherless person. God is your father.
Baba Yesu yeye ni baba yako.
God is your father.
Mungu ni baba yako.
God is your father.
Mungu ni baba yako.
God is your father.
Mungu ni baba yako.
Don't look at the physical father in other people's. Don't look at the physical father.
Wewe usitazame baba wa mwili,
The circumstances that you are, they tell you that you are an orphan at this institution.
kwamba hali unayopitia inakwambia wewe ni mtu ambaye hauna baba.
But you have the father who is the father of the fatherless.
Lakini unaye baba ambaye ni baba wa watoto ambao hawana mababa.
You have the father who is the provider.
Yeye ni baba anayetoa.
You have the father who has everything for you.
Ni baba ambaye ana kila kitu kwa ajili yako.
Oh, maybe you are just a widow.
Inawezekana wewe ni mjane.
Don't lose heart.
Usipoteze tumaini.
Your God is your protector.
Yeye Mungu ni Mungu mlinzi wako.
Your God is your protector.
Mungu ni mlinzi wako.
Your God is your redeemer.
Mungu ni mkombozi wako.
If you read the book of Psalms 68, 3 to 5.
Tukisoma kwenye kile kitabu cha Zaburi ya 68 mstari wa 3 mpaka wa 5.
Can you help me reading those scriptures?
Zaburi ya 68.
Psalm 68, verse 3 to 5. Listen very careful these words.
Zaburi ya 68 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 5. Bali wenye haki hufurahi na kushangilia uso wa Mungu, naam kupiga kelele kwa furaha. Mwimbieni Mungu, lisifuni jina lake. Mtengenezeni njia ya barabara, apitaye majangwani kama mpanda farasi. Jina lake ni Yahu, shangilieni mbele zake. Baba wa yatima na mwamuzi wa wajane. Mungu katika kao lake takatifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible tells us, but may the righteous be glad and rejoice before God.
Biblia inatuambia, Kwamba watakatifu na washangilie wamtukuze Mungu wetu.
So it doesn't matter the circumstances that you are passing through,
Na hiyo inamaanisha haijalishi mazingira unayopitia, na kama wewe ni mtakatifu,
but if you are the righteous person, you should be glad and rejoice before the Lord.
wewe unatakiwa kuwa na furaha na uendelee kumfurahia Mungu wetu.
You should be glad and rejoice before the Lord.
Unatakiwa kuwa na furaha na umshangilie Mungu wetu.
You have to sing praises to your God. You have to sing praises to your God.
Unatakiwa kujisikia kumshangilia Mungu wako,
Because you have the Father who is the Father to the fatherless.
kwa sababu unaye Mungu ambaye ni baba wa yatima,
You have the Father who is the defender to the widows.
yeye ambaye ni mlinzi wa wajane.
Hallelujah.
Haleluya.
So the first point which I would like to emphasize this morning,
Kwa hiyo pointi yetu au jambo la kwanza ambalo tutamani kusisitiza kwamba usilie tena,
do not cry. Because our God is the God of the is the Father of the fatherless.
kwamba baba yetu ni baba wa yatima,
So wherever you feel the circumstances like you are a fatherless person,
kwamba wakati wote unapohisi kwamba unahisi kama wewe ni yatima,
you just have this courage that you have the Father to the fatherless.
uwe na hilo tumaini kwamba wewe unaye baba ambaye ni baba wa wote yatima.
Number two, our God is against the oppressors and persecutors of the fatherless and the widows.
Na jambo la pili, kwamba yeye ni Mungu ambaye yupo kinyume na wale wote wanaotutesa.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. There are the people who are just doing things which are not okay to you.
Kuna watu ambao wamekuwa wakifanya vitu ambavyo si vizuri kwako,
There are oppressors around the place where you are.
ambao wamekuwa, kuna watesi kwenye mazingira yako,
There are persecutors around your place.
kuna watesi mbele kwenye mazingira yako.
But what the Bible tells us about this, that our God is against all the oppressors and the persecutors of the fatherless.
Lakini Biblia inatuambia nini? Kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye yupo kinyume na wale wanaotutesa.
So if you feel like being oppressed somewhere,
Kama unahisi kama unasukumwa au unateswa mahali fulani,
if you feel like being persecuted somewhere,
kwamba umekuwa ukinyanyaswa mahali fulani, kumbuka unaye Mungu,
remember that you have God. And your God is against all oppressors.
na yeye yuko kinyume na wale watesi wako.
So you don't need to cry.
Hauhitaji tena kulia, hauhitaji tena kulia.
You don't need to cry. You should be bold and walk majestically.
Unatakiwa kuwa imara na kutembea kwa ujasiri,
Because your God is against all your oppressors.
kwamba kwa sababu tu Mungu yupo kinyume na watesi wako.
They have been doing very, very bad things to you.
Wamekuwa wakifanya vitu vingi kwa ajili yako.
Sometimes they have been saying things which are not true to you.
Wakati mwingine wamekuwa wakisema vitu ambavyo si sahihi kwako,
And sometimes those issues which are just liars to you, they have resulted to your suffering.
na wakati mwingine vitu ambavyo, na wakati mwingine ni vitu ambavyo ni vibaya au vya uongo kwako.
But what the Bible tells us about that one, just read the book of Exodus 22, 22 to 24.
Lakini Biblia inatuambia nini? Unaweza tukasoma kile kitabu cha Kutoka sura ya 22, Kutoka sura ya 22 kuanzia mstari wa 22 mpaka 24. Biblia inasema hivi: usimtese mjane yeyote aliyefiwa na mmewe, wala mtoto yatima. Ukiwatesa watu hao katika neno lolote, nao wakanililia mimi, hakika yangu nitasikia kilio chao, na ishara yangu itawaka moto, na hasira yangu itawaka moto, nami nitawaua ninyi kwa upanga, na wake wenu watakuwa wajane, na watoto wenu watakuwa mayatima.
Hallelujah.
Haleluya.
So you should not worry about your persecutors and your oppressors.
Kwa hiyo usipate shida kuhusiana na watesi wako, kwa sababu Biblia inatuambia
Because the Bible tells us, when you cry,
pale unapolia
there is assurance that Jesus will hear your crying.
kuna uhakika kwamba Yesu atasikia kilio chako.
I will surely hear their cry.
Ni kweli anasikia kilio chao, na utapata hasira,
And the Bible tells us, so this means God will fight against all people who are against you.
na hiyo inamaanisha Mungu atapigana kwa dhidi ya watu wote ambao wako kinyume na wewe.
So in whatever the circumstances that you are passing through,
Na hiyo kwa hali yoyote unayopitia,
if there are people who
kwa ajili ya watu, dhidi ya wale watu walio kinyume na wewe.
and the last point is, God loves those who love him
Na jambo la tatu ni hili: yeye anawapenda wale wanaompenda
and bestow wealth on those who love him.
na wanawalisisha vitu vyake wale wanaompenda.
Hallelujah.
Haleluya.
If you read the Bible from the book of Proverbs 8:17 to 21,
Tukisoma kile kitabu cha Mithali 8 mstari wa 17 mpaka 21.
can you help me reading that one? And I think this will be the last scripture.
Mithali 8,
17 to 21.
Mithali sura ya 8 mstari wa 17
Up to 21.
mpaka wa 21. Biblia inasema hivi: nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Natembea katika njia ya haki na katikati ya mapito ya hukumu. Niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao.
Hallelujah.
Haleluya.
So we have assurance that God loves those who love him.
Na hii tuna uhakika,
You want,
na hiyo inamaanisha ili wewe upate kile unachokitaka,
just connect yourself with the Almighty God.
jiunganishe mwenyewe na Mungu aliye hai.
Connect yourself with the Almighty God.
Jiunganishe na Mungu aliye hai.
Connect yourself with the Almighty God.
Jiunganishe na Mungu. Malizia kwa haya maelezo yanayofuatia hapa mbele,
That the key point is just to connect yourself with the Almighty God.
kwamba jambo la muhimu ni kujiunganisha mwenyewe na Mungu mwenye nguvu.
You don't need to cry for anything which make you suffering.
Hauhitaji kulia juu ya kitu chochote kinachokufanya ulie.
You don't need to lose hope for anything which make you being sad.
Hautakiwi kupoteza tumaini kwa kitu chochote kinachokufanya ujisikie vibaya.
Why?
Kwa nini?
Because Jesus is here for you.
Kwa sababu Yesu yuko hapa kwa ajili yako.
What you are supposed to do is just to connect yourself to the presence of God.
Kitu tunachotakiwa kukifanya ni kujiunganisha wenyewe kwa Mungu wetu.
So I want to assure you this morning that the presence of God is here this morning.
Ninataka nikukuhakikishia asubuhi ya leo kwamba uwepo wa Mungu upo mahali hapa asubuhi ya leo,
What you are supposed to do is just to connect yourself.
na unatakiwa tu kufanya kujiunganisha na Mungu wetu.
If you don't connect yourself with the presence of God, you will get nothing.
Kama hukujiunganisha na uwepo wa Mungu, hautapata chochote.
There is something which I have written here.
Kuna mambo ambayo tumeandika mahali hapa
Just a model of a mobile phone. A model of a mobile phone.
kwamba mfano tu wa simu.
I hope every one of us has the mobile phone or know the mobile phone.
Ninafahamu kila mmoja ana simu na anafahamu simu.
You know, when you use for so long your mobile phone,
Mara nyingi ukitumia simu yako kwa muda mrefu,
it comes to a time that it goes off.
inafikia wakati inakata mawasiliano.
That means you have to recharge your phone.
Na hiyo inamaanisha unatakiwa uweke salio au uunganishe tena ule mtandao.
You have to charge your phone. You have to find.
Unatakiwa uunganishe kwenye moto simu yako ili ipate tena nguvu ya kuwa.
So what do I mean here?
Inamaanisha nini hapo?
I say consider yourself like a mobile phone.
Jiunganishe mwenyewe au jifananishe mwenyewe kama simu.
You have been used for so long.
Umekuwa ukitumika kwa muda mrefu
And now it has come to a time that you have lost charge.
na imefikia wakati sasa umepoteza ile nguvu kama simu.
What next when the phone loses charge?
Unajua nini? Simu ikipoteza nguvu au kiisha chaji,
It means you have to find a place where there is electricity.
unatakiwa ufahamu sehemu ambayo kuna umeme,
So electricity is just like the presence of God.
na huo umeme ni sawa na nguvu ya Mungu.
And then another thing which is important,
Na jambo lingine ambalo ni la muhimu,
you have to find a mobile charger for your phone.
lazima ufahamu chaji ya utafute chaji ya kuchajia hiyo simu yako.
That means if your phone has run out of charge,
Hiyo inamaanisha kama simu yako imeisha chaji,
first of all, you have to find a place where there is electricity
jambo la kwanza unatakiwa utafute sehemu ambayo kuna umeme ili uweze kuichaji simu yako.
so that you can charge your phone. But you can arrive to a place where there is electricity.
Lakini unaweza ukafika sehemu ile ambayo kuna umeme,
If you don't have a mobile charger,
lakini kama huna chaja ya simu yako hauwezi kuchaji hiyo simu yako.
you cannot empower your phone. Is it correct?
Hiyo ni kweli eh?
That you have a charger, I mean, you have a phone
Simu
and a place where there is electricity,
unahitaji ile chaji, na hiyo ni Roho Mtakatifu, na hiyo ni Roho Mtakatifu.
and that is the Holy Spirit. And that is the Holy Spirit. You can be in the place where there is electricity.
Unaweza ukawa sehemu ambayo kuna umeme,
If you don't put a connector in the socket,
lakini kama haukuweka chaji yako kwenye soketi,
of course, you will have a phone without a charge.
hiyo inamaanisha utakuwa na simu ambayo haina chaji.
So it's up to you to do a means in order to extract that power.
Itahitaji wewe uwe na nguvu na kitu cha kuunganisha ili uwe na ipate hiyo nguvu.
So you have to find a mobile charger so that you can put in that socket.
Na hiyo inamaanisha lazima utafute chaji ili uunganishe kwenye umeme.
So you can be here this morning with the place where there is the presence of God, but you need a connector to be connected with the presence of God.
Unaweza ukawa hapa asubuhi ya leo ambapo pana uwepo wa Mungu, lakini unahitaji kiunganishi ili kikuunganishe na uwepo wa Mungu.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
So as I'm speaking right now, just try to evaluate yourself.
Ninapoongea sasa, jitathmini mwenyewe.
Do you have a connector?
Je, unayo kiunganishi?
Do you have a tool to connect yourself with the presence of God?
Una hicho kiunganishi cha kukuunganisha wewe na Mungu wako?
You might be coming here and going out the way you are.
Umekuwa ukija mara zote mahali hapa, ukija na kuondoka, lakini umekuja bila kuwa na hicho kiunganishi.
It is because you don't have the connector. You don't have the connector.
Inawezekana hauna kiunganishi, lakini ninakwambia siku ya leo kwamba kiunganishi ni Roho Mtakatifu.
But I'm telling you this morning, the connector is the Holy Spirit. When you ask for the Holy Spirit, the Holy Spirit will connect you with the presence of God.
Kama unayo Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu atakuunganisha kwenye uwepo wa Mungu.
So the charger will connect you with the electricity.
Sawa tu na ile chaji itakavyokuunganisha kwenye umeme, na hiyo simu yako itakuwa
And then what next after having the charger? You have to place that button on the socket
lazima ufungue au uwashe ile ili uruhusu ule umeme uingie kwenye simu yako.
in order to allow the electricity to come in your phone. So even if you have the Holy Spirit, you must place the button
Na kata pia kama una Roho Mtakatifu, lazima uweke oni au ufungue hicho kifunguo
in order to connect yourself with that electricity.
ili uunganishe mwenyewe na ule umeme.
And what is the button now I'm talking about now?
Na tunapoongelea kile kifungo ni kitu gani?
Allow yourself the Holy Spirit to minister in your life.
Jiruhusu mwenyewe, mruhusu Roho Mtakatifu aongoze maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
I don't know if you understand what this demonstration.
Sifahamu kama unaelewa kile tunachoongea.
Just stand on your feet wherever you are.
Unaweza ukasimama pale ulipo.
You are in the presence of God this morning.
Upo katika uwepo wa Mungu asubuhi leo.
You have been crying for so long.
Umekuwa ukilia kwa muda mrefu.
Jesus is here to minister to you.
Yesu yupo kwa ajili ya kuita.
Jesus is here to wipe your tears.
Mungu yupo, Yesu yupo kwa ajili ya kufuta machozi.
But you need a connector.
Lakini unahitaji kiunganishi, na kiunganishi ni Roho Mtakatifu.
And the connector is the Holy Spirit. It means you have to take action.
Na hiyo inahitaji lazima uchukue hatua.
If you don't take action, you will just remain with your phone without charger, without power.
Kama ukuchukua hatua, utabakia tu sawa na kuwa na simu ambayo haina chaji.
But the power is here this morning.
Lakini asubuhi ya leo na nguvu iko hapa.
The power is here this morning.
Nguvu iko hapa asubuhi ya leo.
Just connect yourself with the power.
Wewe jiunganishe na hiyo nguvu.
If you don't connect yourself with the power, you will go out of these premises without anything.
Kama ukujiunganisha mwenyewe na hiyo nguvu, utaondoka mahali hapa bila ya kuwa na hiyo nguvu.
But I want to encourage you this morning.
Ninataka nikutie moyo asubuhi ya leo.
Just connect yourself with the presence of God.
Jiunganishe mwenyewe na uwepo wa Mungu.
Connect yourself with the presence of God.
Jiunganishe mwenyewe na uwepo wa Mungu.
As we are going to have a chorus from this team, just go before the Lord.
Tunapoenda kuwa na wimbo ufupi kwa wakati huu, nenda mwenyewe mbele za Mungu wako.
Just go before the Lord.
Nenda mwenyewe mbele za Mungu wako.
Go before the Lord.
Nenda, tafuta, jiunganishe.
Find a connector. Find a connector.
Tafuta kiunganishi.
Find a connector.
Tafuta kiunganishi.
I know most of the people, they like to be prayed.
Ninafahamu watu wengi tunapenda kuombewa, lakini kama hauna kiunganishi, hata kama mchungaji ataweka mikono juu yako, kama ukujiunganisha mwenyewe na uwepo wa Mungu, hakuna kitu kitatokea kwako, hakuna kitu kitatokea kwako.
But if you don't have the connector, even if pastors will lay hands on you, if you do not connect yourself with the presence of God, nothing will happen to you. Nothing will happen to you. So connect yourself with the presence of God.
Jiunganishe mwenyewe na uwepo wa Mungu.
And the praise and worship team will be singing here.
Na uwepo wakati praise, timu ya kusifu na kuabudu ikituongoza, kama unahitaji kujiunganisha, unaweza ukaja mbele au unaweza ukabakia pale ulipo, ufanye kile ambacho unahisi unatamani kufanya, na Mungu atasikia.
If you need to be connected with the Almighty God, you can come here forward, or you can just remain the place where you are. Just do whatever you feel. But if you wish God to minister into your life, you may come here.
Lakini kama unatamani kuunganishwa, unaweza ukaja mbele, lakini unaweza ukabakia pale.
But also you can remain the place where you are. God is here this morning.
Ye, yupo Mungu mahali hapa, yupo Mungu mahali hapa asubuhi leo, yupo hapa kwa ajili yako.
Just God is here this morning. He's here to minister to you. Connect yourself with the presence of God.
Wewe jiunganishe mwenyewe na katika uwepo wako, jiunganishe mwenyewe kwenye uwepo wako, jiunganishe mwenyewe katika uwepo wako.
Connect yourself with the presence of God. Connect yourself with the presence of God. Yes, Lord.
Amen.
We need you, Lord. You are here, and you said you.
Angalia mahitaji yao Bwana, gusa mahitaji yao Bwana, futa machozi yao Bwana, futa machozi yao Bwana, gusa baba yule, gusa kaka yule, gusa mama yule, nyakati anazopitia Bwana, unajua kuteseka kwake, unajua kuumia kwake. Wewe Bwana ni suluhisho, wewe Bwana ni suluhisho. Majibu yote yapatikana kwako Bwana, majibu yote yapatikana kwako Bwana. Hakuna jambo gumu mbele zako. Kwako wewe yote yanawezekana, kwako wewe yanawezekana yote Bwana. Kwa kupigwa kwako sisi tumepona, kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Yesu, twaliinua jina lako, twalibariki jina lako. Namleta kijana yule, namleta kaka yule, namleta mama yule. Angalia mjane yule, angalia yatima yule. Baba, angalia yule anapita nyakati ngumu Bwana, anakuhitaji wewe Bwana, anakuhitaji wewe Yesu. Bila wewe tungekuwa wapi Yesu? Bila wewe tungekuwa wapi Yesu? Bila wewe tungekuwa wapi Yesu? Hatuwezi lolote bila wewe Bwana, hatuwezi lolote bila wewe Bwana. Tunakuhitaji wewe Bwana, tunakuhitaji wewe Mkuu, tunakuinua wewe Yesu, tunakuhitaji Bwana. Pokea sifa Bwana. Lord, we give you praise. Lord, we give you glory.
Tunakupa utukufu, tunakupa utukufu, tunakupa heshima, tunakupa Bwana.
Lord, we give you honor. You are worthy to be praised. You are worthy to be praised. You are worthy to be praised.
Unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa, unastahili kusifiwa.
You are worthy to be praised. You are worthy to be praised. Connect yourself now. Connect yourself now.
Jiunganishe mwenyewe, jiunganishe mwenyewe, jiunganishe na Mungu, jiunganishe, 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 jiunganishe na Mungu, jiunganishe Mungu.
Connect yourself now. Connect yourself now. The presence of God is here. The presence of God is here. The presence of God is here. The presence of God is here.
Baba, uwepo wa Mungu kwa mahali hapa, uwepo wa Mungu mahali hapa.
The presence of God is here. Connect yourself now. Connect yourself now.
Ujiunganishe mwenyewe, jiunganishe mwenyewe.
You are the one who knows your suffering.
Wewe unafahamu magumu yako, unafahamu mateso yako, wewe ndio unafahamu mahitaji yako.
You are the one who knows your suffering. You are the one who knows your needs. Connect yourself now. Connect yourself now.
Jiunganishe mwenyewe, jiunganishe, jiunganishe mwenyewe.
Go before the Lord now. Open your mouth now.
Fungua kinywa chako, ongea mwenyewe, ongea na Mungu wako, ongea na Mungu wako, mwambie mahitaji yako, kwa sababu yuko mahali hapa, uwepo wake uko mahali hapa.
Speak before the Lord now. Speak before the Lord now. Say your need now. Say your need now. Your God is here this morning. Your God is here this morning. You have to connect yourself.
Unatakiwa kujiunganisha.
You have to connect yourself. You have to connect yourself.
Jiunganishe mwenyewe, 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 jiunganishe, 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 jiunganishe mwenyewe, jiunganishe mwenyewe, jiunganishe, jiunganishe mwenyewe.
You have to connect yourself. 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 The presence of God is here. The presence of God is here. The presence of God is here. The presence of God is here.
Uwepo wa Mungu mahali hapa, uwepo wa Mungu mahali hapa, uwepo wa Mungu mahali hapa, uwepo wa Mungu mahali hapa.
God is here to meet your need. God is here to meet your There is nothing difficult for you. Whatever you have been need, whatever you need, God is here for you.
Anafahamu kila kitu, anafahamu mahitaji.
God is here for you.
Yupo kwa ajili yako, yupo kwa ajili yako, yupo kwa ajili yako.
God is here for God is here for you.
Rikonarabasakata, Rikoriamborirabasaka, Iforewandaraba, Rikoriarabasakata, Rindorobababa, Rikoriabasakata, Ritorobababa, Rindorobababa, Ritarabashakata, Rindoramakandarabaya, Eribubababa. We praise you, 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 we praise you.
Tunakubariki, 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 tunakubariki.
Rekarabababa, Rindorobababa, Rikarabashakata, Rikoriandorobosa, Rikoriabababa, Rindorobosakaraba, Korobobosikaba, Ikaromoboriabanda, Rindorobosakata, Rindorobabasikere, Rikoriandorobobobo. Father, we worship you. Father, we worship you. Father, we worship you. Father, we praise your name. Father, we magnify your name. Father, we glorify your name. We give you glory. We give you honor. We give you glory. Ramasakatara, Rekorabasaira, Redorobababa, Regarabasakata, Redandarabayakata, Rekorirabasaina, Ripokorianoraba, Rikorianorobosakata, Rigaramuribababa, Oriabobosakatara, Rikoriandarabasakata. Oh, Ritorobababa, Rikarabasainama, Ritorobababa, Roposakataba, Rikorianorobabo, Reporabasakata, Rikorianorobabo. Father, we praise your name. Father, we glorify your name.
Unaliwezesha kanisa lako, maana unalitendea mema kanisa lako.
Father, we worship you this morning. Father, we honor you, Lord.
Baba, katikati yetu Baba, asubuhi ya leo Baba, unaligusa kanisa lako, unawagusa kina mama, unawagusa kina baba, unawagusa na vijana, unawagusa na watoto.
Father, we praise your name. Father, we give you glory. Rekarabasakata, Rendorabababa, Rererebo Sainama.
Tunakushukuru Bwana, tunakuhimidi Bwana.
Sakata.
Kwa ajili ya wema wako Baba, kwa ajili ya fadhili zako Baba, kwa ajili ya utukufu wako Baba, katika jina la Yesu.
Rikorobosai. Orikabasha. Lambarabasaka.
Basaka.
Yes.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Jesus.
Lekarabashandaraba.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Jesus.
Orabasha.
Thank you, Jesus.
Asante Bwana Yesu. Anza kumshukuru Bwana.
Tindorobobo.
Oh, we
Anza kumshukuru Bwana.
Akarabasha.
Mwambie Yesu asante.
Lerabasandaraba.
thank you.
Anza kumshukuru Bwana.
Rerubusainama.
Start to thank you, Jesus.
Mwambie Yesu asante. Mwambie
Rokurubushainama.
Thank you.
asante.
Father, we bless your name.
Asante Yesu.
Thank
Mwambie asante Yesu. Mwambie asante Yesu.
Ramarabashandarabasa.
you. Yes.
Mwambie asante Yesu.
Returubusainama.
Anza kumshukuru Bwana. Anza kumshukuru Bwana.
Rabashakatarabasainama.
Start to thank you.
Bwana, mwambie asante. Asante Yesu.
Rekurubushainama. We thank you, Lord.
Asante Yesu. Usilie tena.
We thank you, Lord.
Usilie tena.
Thank you for a wonderful message, Lord.
Mwana Bwana yuko katikati yetu.
Thank you for a wonderful message, Lord.
Usilie tena. Maana Mungu yuko hapa kukuhudumia wewe.
Thank you for a wonderful message, Lord. You have used your servant, my God.
Usilie tena.
You have used your servant, my God.
Maana Roho Mtakatifu yuko mahali hapa.
You have used your servant, my God. You have used your servant, my God.
Jiunganishe na Roho Mtakatifu ili akutembelee.
You have used your servant, my God.
Jiunganishe na Roho Mtakatifu ili akuguse.
You have used your servant, my God. We connect ourselves to you, Lord.
Jiunganishe na Roho Mtakatifu akutane na haja yako.
We connect ourselves to you, Lord. We connect ourselves to you, Lord.
Jiunganishe na Roho Mtakatifu akuponye.
We connect ourselves to you, Lord.
Jiunganishe na Roho Mtakatifu akuinue.
We connect ourselves to you, Lord.
Jiunganishe na Roho Mtakatifu akuapya.
Rabasakataraba. Rekushandaraba. Father, we connect ourselves to you.
Jiunganishe na Roho Mtakatifu akutane na haja. Clap your hand to Jesus.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Clap your hand to Jesus.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Jesus is here this morning to wipe your tears.
Kwa hapa asubuhi ya leo
To wipe your tears.
kufuta machozi yako.
So do not cry again.
Hivyo usilie tena.
Just connect yourself with Jesus Christ.
Jiunganishe na Yesu
And this will be the solution of your problem.
na atakuwa ni suluhisho la tatizo lako.
Will solve all your problems.
Atasuluhisha matatizo.
Hand to Jesus again.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Hallelujah.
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 Jesus. Thank you, Jesus.